Naitwa Dr. Fridolin Michael Mrope, daktari wa macho hospitali manispaa ya Singida. Leo ni siku ya uzinduzi wa huduma ya macho hususan kitengo cha miwani. Tunazindua huduma ya miwani katika hospitali yetu ya manispaa ya Singida. Hawa wote wateja wetu ambao tunategemea kuzindua leo miwani. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma ya macho na kununulia vifaa mbalimbali katika hospitali yetu. Tuna matumaini tutaboresha hii huduma, itakuwa ni bora zaidi, itakuwa endelevu katika hii hospitali kuanzia sasa.
Itatolewa siku gani na siku gani?
Itatolewa siku ya Jumanne na Ijumaa kila wiki kutokana na mtaalamu wetu atakapokuwa anakuja, mtaalamu wa miwani. Tumeona kwanza tunawapunguzia adha ya wateja wetu ambao tulikuwa tunapeleka katika hospitali ya mkoa kule Mandewa. Kwa tunawapunguzia ule umbali wa kwenda kule, na hususan hapo tulikuwa tunamshukuru mdau wetu Sightsavers kwa kutuletea miwani ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi.
Sawa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto hususan wanafunzi kukumbwa na tatizo la macho. Kama mtaalamu, unafikiri changamoto ni nini zaidi?
Changamoto nafikiri kwa sasa ni nasema kwanza ni maisha, staili ya maisha imebadilika kwenye mambo ya vyakula, kwenye mambo ya utumiaji wa vifaa mbalimbali hususan kama tunasema kompyuta na vitu vingine. Kwa hiyo hilo hasa tunaliona kwa watoto hasa au waliokuwa mashuleni, tumeona na shida sana ya upungufu hafifu. Hasa lifestyle ambayo tunayo sasa hivi, sasa kwenye chakula na hii huduma ambayo tunaitumia kwa sasa ambayo tunasema maendeleo ya jamii ambayo yapo katika kwanza kitu cha msingi ni ugunduzi wa tatizo mapema na kuja kuwahi kutibu mapema. Kwa hiyo na wasa wazazi watakapoona kuna shida yoyote ambayo inawazunguka watoto wao kuhusu kwenye swala la macho, wawahi mapema kuona wataalamu wa afya, wakimbilie kwenye huduma hususan kitengo cha macho.
Pia ningependa kuwaasa watoto wetu, shida ya macho ni kubwa na kwa watoto ni zaidi. Tunavyoangalia hii timu yote hapa ina shida ya macho, lakini kwa watoto wetu ningependa kuwaasa zaidi waepuke kuchezea simu kwa muda mrefu kama wenzangu walivyokwisha kutangulia kusema, kukaa kwenye TV hasa umbali wa karibu, karibu na TV kwa muda mrefu. Na pia kingine ni waase wapende kula vyakula haswa mboga za majani. Kwa watoto wetu hawa, wengi wetu hawa hawapendi kula vyakula vya kuimarisha macho na haswa mboga za majani zenye rangi ya kijani. Na ningependa kuwasa pia wazazi, tujitahidi sana kuwazoeza watoto wetu kula hivi vyakula haswa matunda, mboga mboga za majani. Na sisi wazazi tuwe na bustani ndogo ndogo ndani ya familia zetu kwa ajili ya kupata hizo mboga za majani na matunda matunda kwa ajili ya watoto wetu. Na cha mwisho kabisa ningependa kuwasa wazazi, mtoto anapokulalamikia kwamba nina shida, naomba umsikilize, haswa shida ya macho, msikilize na uwahi kwenye hospitali kwa ajili ya kupata huduma kwa haraka. Asante.
Naitwa Abdulmalik Hamisi Hamasi, ni mkazi wa Singida na pia ni mwalimu. Mimi tatizo la macho nimepata tangia nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi. Nilipata huduma na nilikuja kupata hapa mkoani. Ilikuwa ni mwaka 2015 wakati naanza elimu ya sekondari. Lakini baada ya hapo naona tatizo bado linanisumbua, na leo niliambiwa na daktari kwamba kuna huduma hii ya matibabu ya macho ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo nimeamua nifike na namshukuru Mungu, pia naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuleta hii huduma, na nimepata huduma vizuri, wamenihudumia vizuri, ni jambo la.